Naitwa Fuad Abdallah, ni meneja mkuu wa Tazara Tanzania. Tazara ni kampuni ya reli inayomilikiwa na nchi mbili, Tanzania na Zambia. Ilianza kufanya biashara mwaka 1976 ikiwa na urefu wa kilomita 1860 ikiunganisha miji ya Dar es Salaam na New Kapiri Mposhi. Uwezo wa Tazara ulikuwa ni kusafirisha tani milioni 5 kama injini na mabehewa yatakuwa yanatosha. Lengo kubwa la mwanzo la Tazara ilikuwa ni kusaidia ukombozi wa nchi zilizo kusini mwa bara la Afrika, kazi ambayo ilifanyika kwa mafanikio sana katika miaka mitatu ya mwanzo ya Tazara. Sasa hivi Tazara inafanya jukumu la kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi zetu hizi mbili, na sio nchi mbili tu, ni pamoja na nchi kama ya Zaire ambayo DRC, ambayo shaba yake na madini yake mengi yanasafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Ukiangalia jiografia ya Tanzania unakuta Dar es Salaam ipo katika nafasi ya kuhudumia nchi sita, lakini kati ya hizo nchi sita Tazara inahudumia nchi tatu. Inahudumia nchi ya Zambia, inahudumia nchi ya DRC, inahudumia nchi ya Malawi. Bara la Afrika lina nchi 54, katika nchi 54 ni nchi 15 ambazo hazina bandari. Asilimia 40 ya mzigo wote ambao unasafirishwa kutoka nchi ambazo hazina bandari unaweza ukasafirishwa katika njia ambayo Tazara inahudumia. Sasa ukiangalia hii ni fursa kubwa sana ambayo mfanyabiashara yoyote yule hawezi kukubali kuiachia. Ndio maana kwa sasa changamoto kubwa sana ambayo tunapambana nayo ni kuhakikisha kwamba uwezo wa njia unaendelea kuwa mkubwa na vitendea kazi vinaendelea kuwepo ili usafirishaji wa mizigo uwe mwingi na Tazara ichangie kwa kiwango kikubwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu wa Tanzania. Hivi sasa serikali inaendeleza mradi mkubwa sana wa umeme mkoani upande wa Rufiji, Julius Nyerere Hydropower Project. Mashine zote zinazotumika kule asilimia 100 inasafirishwa na Tazara. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mkakati wa Tanzania kuwa nchi ya viwanda unawezekana, na ili uwezekane ni lazima umeme na nishati ya kutosha ipatikane. Kwa hiyo mchango wa Tazara katika kuhakikisha kwamba bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere linakamilika kwa wakati ni muhimu sana ili kuchangia kuongezeka kwa viwanda ambao mwisho wa siku itasaidia kuongeza mizigo ambayo Tazara itakuja kubeba. Kama unavyoona hapa tuna vipuri vya aina nyingi. Sasa tuna aina ya vipuri ambavyo vinatumika mara kwa mara. Sasa badala ya kuviagiza kutoka nje, Tazara ina karakana ambazo zinazalisha hivi vipuri. Lakini karakana hizi zina uwezo mkubwa zaidi ya huo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye sekta ya kilimo, asilimia kubwa ya vipuri vinavyotumika katika uzalishaji wa kilimo, matrekta na mashine nyingine, vipuri vyake vimetengenezwa na Tazara. Sasa unatengeneza vipuri vinasaidia kulima, unasafirisha pembejeo kwa bei ndogo, kilimo kinakuwa kinafanyika kwa gharama ndogo, unasafirisha mazao yanaenda kwenye soko kwa gharama ndogo, unaweza kuuza kwa faida. Kwa hiyo azma nzima ya kufanya kilimo kiendeshwe kibiashara unaweza ukaipata Tazara, na hiyo ndio mchango wetu na ndio product ambayo tumekuja nayo Mbeya.